Moja, Roho akaniambia kesho omba na watu wenye shida mbalimbali. Nikamwambia Mungu, mimi nataka mmoja tu, yaani huyu ambaye ni mkongwe kwenye huu mji, huyo tu akipona jina lako litukuzwe. Mungu alivyo mwaminifu akamleta mke wa imamu, amesimama mbali kidogo, ametulia. Nikasema wenye shida mbalimbali, akusogea. Nikasema hapo hapo ulipo inua tu mikono. Akaja akainua mikono hivi, na mimi nikamuomba Mungu maombi magumu. Nikamwambia Mungu, Elia alisema na ijulikane leo wewe ni Mungu, na watu wa mji wote wageuze nia zao wakujie wewe. Na ijulikane mimi mtumishi wako nimefanya vyema kuliitia jina lako mahali hapa leo. Nataka leo kule kule ngoma ikajibu. Mashabiki wa injili wakamwai, wakamsogeza kwa mhubiri, kasema hii ndio nzuri. Watu wote, sababu kulikuwa na nyumba pembeni, wakawa wanashangaa. Si mke wa imamu yule, mke wa imamu. Tukazitwanga pepo. Alafu tulivyokuwa wakorofi sasa, tunamwekea mic pepo inavolia. Yeah! Tunamwekea mic, alafu tunapost. Yeah, mimi jamani naenda. Naambia kaa kidogo, kaa kidogo. Ulifuata nini hapa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukapiga, tukapiga, akafunguliwa bwana. Imamu usiku akatufuata. Habari zenu vijana? Tukaambia salama, karibu shehe. Ambia asanteni bwana. Nikamwambia mpeni kiti akae. Sasa akakaa. Oh, anakaa oh, wala wala. Nikamwambia kumekucha. Akaanza kutuambia nimekuja kwanza kushukuru. Mke wangu kichwa miaka 7 alikuwa anauma, amepona. Sasa mimi vijana na shida ya kiuno. Kwa nimekuja. Nikasema haleluya, pigo moja hii, bado ile lingine. Akanambia nimehangaika sana, kwa nimekuja hapa usiku naomba mniombee. Nikamwambia sasa baba, hilo haina shida, lakini Yesu anawaponya nyeje kuponya. Lakini Yesu anapenda sana ushikaji, anapenda sana ushosti, anapenda sana ushirika. Unamkubali Yesu? Namkubali, ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikamwambia hamna shida, alitumwa kwa wenye dhambi na amekuja kukuokoa. Sasa utanifuatisha maneno haya. Sema hamna shida ba. Sasa ndio napiga magoti au? Akapiga magoti. Nikasema Yesu, haleluya. Tukaanza kuomba, tukaanza kuomba. Nikaambia wanainjili zungukeni, tukamzingira. Zikaanza kupigwa. Tukaanza kusikia sauti ya bundi inatoka kwa imamu. Tulikamata, tulipiga. Pepo likasema mimi nimekaa kwenye kiuno huu mwaka wa 17. Mnanitoaje? Na nyinyi mnataka kunitoa. Wewe ni nani? Usisubiri kwamba eti pepo likikuuliza wewe ni nani useme mimi Samson Sungwana. Usitaki kujuana. Anakujua kwamba wewe ni mtoto wa Mungu aliye hai. Sijakujia kwa jina la Sungwana, nimekujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Mzee akafunguliwa. Tukamwambia ulikuwa huwezi kufanya nini? Akasema nilikuwa siwezi kuinama. Anaanza kuinama. Ile ipo tena. Anaenda 1 2, akalikunja Bwana Jola, kakunja kijola kaweka vizuri, akaanza kuruka kichwa shula.